Na iliulizwa suali kwamba je, inatakiwa mtu asome bismillahi kabla ya adhana au a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, au pengine amswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla yake. Akajibu Sheikh Farkus huyu anasema amma at-ta'awudh wal basmala fi as-salati famashru', ama kusema a'udhu billahi na bismillahi katika swala, yani kabla ya kuanza kusoma Qur'ani, ni jambo linalotakikana katika sharia. Wayusirru bilisti'adhati walbasmalati wala yajharu bihima, na wala yani atazifanya siri hizo a'udhu billahi na bismillahi na hazidhihirishi katika swala. Ama katika madhhabu ya Kishafi ndo atadhihirisha bismillahi katika swala. Ama fil adhani, ama katika adhana anasema falam tanqul lana kutubu alhadithi wal athar, havikutunukulia sisi vitabu vya hadithi na athari ay aslin yumkinu an na'tamida alayhi, msingi wowote ambao tunauweza kutegemea fi alhukmi bimashru'iyyati at-ta'awudhi wal basmalati qabla al-adhan, katika kuliweka hili suala la kuadhini au la kusoma a'udhu billahi na bismillahi kabla ya adhan, tukasema kwamba ni jambo mashruu. Hakikuja kitu chochote kinachojulisha hivyo, labda kama Mtume swalla sallam alimfundisha sahaba wake katika hao waadhini wake kwamba soma a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, sawa? Au mmoja wao alikuwa akisema hivyo, alafu Mtume swalla sallam akawa hakumkataza. Hakikupokelewa kitu kama hicho, ingawa kwamba kuna hadithi imekuja kwamba kullu shay'in lam yabda fihi bi bismillah fahuwa abtar, kila kitu ambacho hakikuanza na bismillah basi hicho ni chenye kukatikiwa na kheri na baraka. Taban hiyo inakubalika kwamba mambo yote ambayo mambo mazuri ya kheri ukianza uanze kwa bismillahir rahmanir rahim, sawa? Lakini sasa hii adhana na iqama ni jambo la kheri, lakini mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha hivyo? Na mengine yote kayafundisha, lakini hii hakufundisha. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba bora tusite pale pale alipo sita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, kwamba tukianza adhana tuanze tu moja kwa moja. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo anasema hakukuja kitu kinachojulisha hivyo kwamba tusome a'udhu billahi na bismillahi kabla ya adhana, sawaa binisbati lilmuadhdhin au liman yasma'u, sawa sawa kwa yule anayeadhini au kwa anayesikia adhana ile. Na anasema wayataadharu alqiyasu fi at-ta'abbudat, anasema na si rahisi, haiwezekani kufanya kiasi katika mambo ya ibada, kufananisha, kwa kuwa katika sala si tunaleta, basi katika adhana pia tulete. Katika ibadati hakuna kitu kama hicho, kwa sababu anasema liadami idraki alillati aljami'ati baina al-asli wal-far', anasema kwa sababu ibadat illa zake hazijulikani, yani zile sababu au hukumu za siri zile, kwamba kwa nini ikawekwa swala, kwa nini ikawekwa adhana, zile siri zake za ndani hazijulikani, tofauti na mambo ya muamalat. Ni mambo ambayo yanajulikana siri zake, mfano kama vile udhu umewekwa kwa ajili ya usafi, labda umeelewa, kukoga kwa ajili ya usafi ni maaqulatul maana, anasema ni mambo ambayo yana maana yake inapatikana kiakili, inajulikana kwa nini tumeamrishwa hivi, lakini mambo ya ibadati inakuwa akili haiwezi kuingia huko, sawa? Kwa hiyo tunaambiwa kwamba ni vyema basi kutosheka na hicho ambacho kilichokuja katika kilichopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tupo pamoja jamani?
Tayib. Pia vile vile kuna masaili mingi hapa katika haya tuliyoyasoma. Tumeambiwa hapa kwamba adhana inatakiwa iwe shufa na iqama iwe ni witri, na tumeona namna adhana inavyoadhiniwa kwa sentence 15 na iqama sentensi zake ni ngapi hapa? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ngapi hizo? 4. Hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ngapi hizo? 11 jumla, yani sentence 11, sentence 11 za iqama. Sasa ni ipi hukumu ikiwa mtu atapunguza hii idadi ya sentence za iqama? Ikiwa atasema kwamba Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwa ile kuchukulia kwamba iqama inatakiwa iwe witri, sawa eh? Wanazuoni wanatuambia kwamba thabatat iqamatu salah bi alfadhin mutanawwi'a an nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba kumethibiti hii iqama ya sala kwa matamshi mbalimbali kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hayo ifradu alfadhiha, ni ile kuyafanya moja moja yale matamshi yake, ma ada takbir fi awwaliha wa akhiriha, isipokuwa ile takbira ile mwanzo wake na mwisho wake, yakunu marratain, ile inakuwa mara mbili, sawa eh? Wa qawlu qad qamat as-salah, na ile kusema qad qamat as-salah ile yakunu marratain aidan, inakuwa ni mara mbili vile vile. Kwa hiyo fayakunu adadu kalimatiha 11 kalima, kwa hiyo maneno yake yanakuwa ni maneno 11. Kwa hiyo hadha huwa madhhabu Shafi'iyya wal Hanabila, haya ndiyo madhhabu ya Imamu Shafi'i na Hanbal. Wa huwa qawlu al-Malikiyya, nayo ndiyo kauli ya Malikiya, isipokuwa wao qad qamat sala wanaifanya kuwa ni moja. Kwa hiyo hii kwamba kuikata ile kwamba hii Allahu Akbar ikawa moja, jambo hili si barabara sana, ingawa kwamba dhahiri ya hadithi iko hivyo ya kwamba iqama inatakiwa iwe witri, lakini witri yake wanasema wanawazuoni ni ile kuigawa ile adhana. Adhana takbira ziko ngapi? Takbira mwanzo katika adhana ziko ngapi? 4, sawa. Kwa hiyo ukiigawa kwa mbili zinabakia ngapi? Mbili ndo za iqama hizo, Allahu akbar, Allahu akbar, ndio inakuwa kama ushaifanya moja huko, kwa sababu ile ikitamkwa pamoja Allahu akbar, Allahu akbar inachukuliwa kama ni kitu kimoja. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo si vizuri sana kuikata ile na kusema Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat salah, qad qamat salah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hapana, hizi takbira ziwe vile vile mbili mbili, ndiyo sunna iliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tupo pamoja hapo eh? Tayeb. Kwa hiyo huwa qawlu akthar alulama, na hii ndiyo kauli ya maulama wengi wa qawlu taifatin min as-salaf, na ndiyo kauli ya jopo la wajawema